Jioni ya leo, siku yetu ya kwanza katika semina, tunapoelekea kumaliza mwezi wa Februari. E Baba yangu na Mungu wangu, geuza kila maisha ya mtu mmoja mmoja kuwa ishara na ajabu kwa jina la Yesu. Rika paragadoza, inua sauti yako, rika paragadia, rukushakatuza, rika paragade, rika paragadoza, rukushakatuza. Nena mbele za Bwana, mwambie Baba, tutumie mvua ya neno lako katika semina hii. Mwambie Baba, tuma neno lako la wakati, tuma neno lako la majira katika jina la Yesu, sawa sawa na kile kitabu cha Zaburi ya 107 ule mstari wa 20 inasema, naye ulituma neno lako huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, litume neno lako la wakati katika semina hii ya kufunga na kuomba tunapoelekea kumaliza mwezi wa Februari 2026. E Mungu wangu na Baba yangu, ukatusaidia katika jina la uweza la Yesu Kristo. Rika paragadia riba babakatuza ruko shakatuza rika paragadia. Nenda mbele za Bwana. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 9 ule mstari wa 8, naye Bwana alimpelekea neno Yakobo, nalo likamfikiria kuitwa Israeli. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, tutumie mvua ya neno lako katika ibada hii, katika semina hii, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakusihi Bwana, tunakuomba Jehova, ukatutumie neno lako la wakati, neno lako la majira, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Rika paragadia ruko shakatuza rika paragade ribabakatuza ariba karia ruko shakatuza rika paragadia rika paragadoza riko shakatuza. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, tunakusihi Bwana, tuma neno lako la wakati, neno lako la majira, katika wakati huu, katika majira haya, katika jina la uweza la Yesu Kristo, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, achilia neno lako, neno la uponyaji, neno la wakati, neno la mpigo, neno la kupanua mipaka, katika jina la uweza la Yesu Kristo.
Katika kitabu cha Kutoka kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 10 tuna mapigo 10 kati ya watu waliokuwa na pigo wanaoshindana na Mungu. Alafu kuna miujiza ya kipekee miwili, alafu kuna miujiza mingine mingi. Haleluya, haleluya. Kuanzia mlango wa kwanza Kutoka mpaka mlango wa 10 kuna miujiza miwili pamoja na miujiza mingine, lakini kuna mapigo 10 ambayo Yesu kwa uweza wa kiungu wa ajabu sana anapigana na wanaopigana, wanaopingana na ukweli kwamba yeye ni Mungu mkuu mwenye nguvu zote, mwenye uweza wote. Katika tu mlango wa 3 tunaona muujiza. Katika mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 tunaona muujiza wa kwanza unaoonekana wazi. Tusome hapo mlango wa 3, Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 pale. Katika siku hizi za kufunga tutakuwa tukiona jinsi ambavyo Mungu ni Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka yote, lakini nimetamani tuone miujiza michache kabla hatujaenda kwenye mapigo. Muujiza wa kwanza tunaona kwamba wakati wa wito alipokuwa akiitwa Musa, tunaona aliitwa kwa namna ya pekee na ya ajabu. Alikuwa akichunga kondoo wa babake mkwe Yethro, na ghafla akaona kijiti kikiwaka, lakini bila kuteketea. Moto unawaka kwenye kijiti au moto unawaka kwenye mti, halafu majani yake hayaungui wala moshi wake hauharibu ule mti. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Sasa mstari wa 14 anadhihirisha kwamba mimi ninayewasha kijiti hiki, ninayewasha mti huu pasipo kuteketea, mimi ndiye niko ambaye niko. Huyo niko ambaye niko. Alafu ukisoma kwenye ule mlango kwa chini anasema mimi ni Jehova, ambapo baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo Fahamu kwa jina la Jehova, lakini nimekuja kwako nikijifunua kwa jina la Jehova. Mimi ni Mungu, niko ambaye niko ndio nayetenda hayo. Sasa huo ndio muujiza wa kwanza ambao tunauona katika kitabu hiki cha pili. Muujiza wa pili tunaona kwamba Musa alikuwa na fimbo aliyokuwa ameitengeneza maalum kwa ajili ya kuchungia kondoo zake, kwa ajili ya kumsaidia ikiwa kuna mahali atashindwa kutembea, atakuwa na njaa, aitumie kama mguu wa tatu kumsaidia. Mungu anamwambia hebu chukua hiyo fimbo iweke chini, na ghafla kuiweka chini ikageuka ikawa joka kubwa. Na muujiza wa tatu katika milango hiyo ya kwanza, Mungu anamwambia Musa, utajua tu kwamba mimi ni Mungu niliyekuita. Mungu anamwambia Musa, utaelewa kwamba mimi ni Mungu tofauti na miungu uliokulia, miungu ya Farao. Mimi ni Mungu mwingine mwenye nguvu, uweza na utukufu. Akamwambia ingiza mkono wako ndani ya kama hivi nilivyofanya. Akamwambia weka mkono wako ndani ya nguo yako kwa pani, mkono wako. Na alipoutoa ghafla mkono ukawa na ukoma. Na baadaye akasema rudisha mkono wako, na ghafla mkono ukawa kama ulivyokuwa mwanzo. Maana yake nini? Nataka kuintroduce, kutambulisha Mungu aliye mkuu sana, asiyeweza kushindana chochote, na kushangaa eti ulali sababu ya wachawi, na kushangaa eti unaogopa majini, na kushangaa eti unaogopa wapinga Kristo. Hakuna jambo la kutufanya tuogope ikiwa tunaishi maisha matakatifu. Hakuna jambo la kututisha, kwa sababu tunaye Mungu anayeweza badilisha fimbo kuwa nyoka. Tunaye Mungu anayeweza badilisha mtu mwenye ukoma kuwa msafi. Tunaye Mungu anayepita miungu yote. Tunaye Mungu aliye mkuu sana. Kamuulize Farao Bwana, yeye anajua kwamba Wakristo tuna Mungu. Nenda kae Misri, hata leo nenda Misri, kawaulize habari ya matendo makubwa ambayo Mungu alimtendea Farao wakati ule wa zamani. Mungu wetu hajafa bado, kaburi la Yesu liko wazi. Yale aliyotenda wakati ule angali akitenda hata sasa. Simama wima wima, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Simama wima wima, mtake Mungu na nguvu zake. Simama wima wima, weka tumaini lako kwa yeye. Simama wima wima, ishi maisha matakatifu, ndipo utakapoona nguvu, ndipo utakapoona msaada, ndipo utakapoona utukufu. Oh, haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, kanisa, haleluya. Watu unaonisikiliza ukiwa nyumbani au barabarani, haleluya. Nasema haleluya. Je, utamfananisha Mungu na miungu gani? Can I ask you a question? Utamfananisha Mungu na Mungu gani? Eh? Nifundishe basi nielewe. Nifundishe basi. Kama una kitu cha kunifundisha. Kama kuna kitu unaweza kuniambia kuhusiana na Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliyeumba ardhi, Mungu ambaye chini dunia nzima mahali tulipokanyaga ni sehemu yake ameweka miguu. Yaani ukipita hivi unapita juu ya miguu ya Yesu, unapita juu ya miguu ya muumba mbingu na nchi. Utamfananisha na nani? Utamfananisha na nyoka? Nauliza kama utamfananisha na nyoka. Muujiza wa kuangusha nyoka alafu kageuka kuchukua fimbo kuiangusha chini kugeuka nyoka. Wachawi wa Farao, sikiliza, wachawi wa Farao wakamwambia Farao, meza maadui zangu, meza majoka ya maadui zangu, kila joka anayezuia nisiolewe, anayezuia nisioe, anayezuia amani.
Yesu makofi unapokaa. Muujiza wa pili, mapigo ya pili. Kwa hiyo pigo la kwanza, tuanze na pigo la kwanza. Hapo nilikuwa naongelea miujiza. Sasa naenda kwenye mapigo. Pigo la kwanza kwenye mlango wa saba. Mlango wa saba kuanzia mstari wa 14. Mlango wa 7 kuanzia mstari wa 14.
Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mstari wa 15, mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye, na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako. Mstari wa 16, nao umwambie Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wapa watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani, nawe tazama hujasikia hata sasa. Mstari wa 17, Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii nilionayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu. Mstari wa 18, na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, nao Wamisri watachukizwa kunywa maji ya mtoni. Mstari wa 19, Bwana akamwambia Musa, mwambie kuyanywa maji ya mtoni.
Bwana arudia tena hapo 19.
Mstari wa 19, Bwana akamwambia Musa, mwambie kunywa maji ya Bwana akamwambia Musa,
Haruni,
mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu. Wako nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya mti na katika vyombo vya jiwe. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yalikuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu. Mstari wa 21.
naendelea 21
Hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa, na ule mto ukatoa uvundo, wa Misri wasipate kunywa maji ya mtoni. Na ile damu ilikuwa katika nchi yote na ya Misri.
ya Misri 22 22, ngoja nisome hapa patamu sana.
22.
Lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo uganga wao, na moyo wake Farao ukawa mgumu. Yaani wanashindana na Mungu. Sikiliza, kwa muujiza wa Jehova niko ambaye niko, aliyemtuma Musa, aliyenituma na mimi kwenye hii nchi mahali hapa, anayekutuma na wewe kuyafanya mapenzi yake. Musa akapiga visima vyote na bahari zote zikawa damu. Zikishakuwa damu, manake viumbe hai wote wanakufa. Yaani hapa wamesema samaki, manake kuna nyangumi kwenye bahari, kuna wanyama katika nchi ile, wanyama walioko chini ya bahari wa aina zote. Na Biblia inasema kukakaa hivyo kwa muda wa siku 7. Kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, kila uchawi, kila uganga unaofanywa kinyume dhidi yangu, kinyume dhidi ya uchumi, kinyume dhidi ya ndoa yangu, kinyume juu ya maisha yangu, ninaamuru fimbo ya Musa, ninaamuru fimbo ya shaba, ninaamuru fimbo ya Kalvari, ninaamuru mti wa Kalvari uliomtundika Yesu umeze adui zangu. Hebu ruhusu meza, kemea, kemea, hebu ruhusu vimezwe hivyo. Ramasheka, achilia wamezwe.
Nasema achilia wamezwe, achilia wamezwe, achilia wamezwe. Hawangeweza kubadilisha ile bahari kuwa maji masafi. Ni jambo cha Mungu mwenyewe, hawawezi kubadilisha. Nasema hawawezi kubadilisha fedha yako kwenda kwa mwingine, hawawezi kubadilisha nyota yako kwenda kwa mwingine, hawawezi kubadilisha utajiri wako kwenda kwa mwingine. Waganga na wachawi hawawezi kubadilisha baraka ambazo Mungu amekupa kwenda kwa wengine, kwa jina la Yesu Kristo. Pige Bwana makofi na shangwe. Nisikilize, nataka tuende kwenye pigo la pili. Kaa. Nataka tuende kwenye pigo la pili. Shika Biblia yako. Wewe unayesikiliza popote, shika Biblia yako. Kama huna Biblia usijali, nisikilize. Kutoka 8 mstari kuanzia mstari wa kwanza. Pigo la kwanza lilisababisha samaki wote kuoza, wakafa. Kukawa na harufu mbaya nchi nzima. Harufu ile mbaya nchi nzima, siku na visima nchi nzima. Na mkono wa Mungu si mfupi hadi ushindwe kufikia visima vilivyokuwa pembeni mwa Misri, vijijini. Yaani alipopiga tu kwenye bahari ya mjini pale ikulu ya Farao, akawa amepiga visima vyote katika nchi yote ya Misri. Kwa hiyo mkono wa Mungu si mfupi hata ushindwe kuokoa. Haleluya! Nasema unawaona maadui ama huwaoni, wamepigwa, mkono wa Bwana uko juu yao. Nasema unawaona ama huwaoni, we don't care. Yesu anawapiga kule kule. Haleluya! Hebu sema nawapiga kwa jina la Yesu. Hebu wapige kule kule, wapige kule waliko, wapige kwenye kambi yao. Maanisha simama, wapige.
Reko
Mtego uliotega shetani mahali popote, tunatangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mitego katika njia ya kiroho ninatangua katika jina la Yesu. Mitego katika ulimwengu wa mwili ninatangua katika jina la Yesu. Nasafisha njia yako katika ulimwengu wa roho, naisafisha njia yako, nasafisha njia yako, nasafisha uchumi wako. Ile pepo, ule uganga na uchawi uliosimama kwa njia ya kiroho kuzuia fedha, naiondoa. Hebu sema ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi ya kuzimu, kila uganga na uchawi, kila mizimu iondoke kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naachilia moyo wa ibada. Sogeni hapa mbele. Karamasheke, karamaseka. Baba, katika jina la Yesu, naachilia moyo wa ibada, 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 naachilia moyo wa ibada katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naondoa kila roho ya kuzuia ibada,